Mheshimiwa Nyoka, jiandae Mheshimiwa Taufik.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia bajeti ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa namna anavyoipambania nchi yake, anavyopambania wananchi wa Tanzania. Miradi ni mingi, mikoa yote, wilaya zote, kata zote, vijiji vyote vya Tanzania vina miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo naomba nimpongeze Waziri Mkuu pamoja na wasaidizi wake wote kwa namna wanavyoshirikiana wakati wa maandalizi ya bajeti pamoja na utekelezaji wa shughuli zote za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichangie kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la mikopo kwa vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna fungu namba 65 limetengewa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa mwaka 2023/24. Lakini hata hivyo mikopo ile bado haijapelekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo ile kiasi cha mikopo hiyo kwanza ni kidogo ukilinganisha na mikoa yote ya Tanzania wapate mkopo wa shilingi bilioni 1 kwa vijana wote. Hii sio sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na changamoto ya kiasi hiki kuwa kidogo, uelewa wa vijana wetu kule vijijini ni mdogo juu ya mikopo hii. Tunawaomba wataalamu wetu waende vijijini wakatoe elimu ya mkopo huu. Mheshimiwa Naibu Spika, utolewaji wa mkopo huu umekuwa sijua namna gani. Ukienda field kule kwenye vijiji, vijana wetu wanauliza hiyo mikopo ya vijana ni vijana gani wanapatiwa mikopo hii, au ni vijana wa maeneo gani, na masharti yake ni yapi katika utolewaji wa mikopo hii. Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe wataalamu wetu washuke chini, waende wakaandae makundi kwa vijana, wawahamasishe ili nao waweze kunufaika na mikopo hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye eneo lingine la vitambulisho vya taifa NIDA. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 tumeona kundi kubwa la vijana limeongezeka, lakini vijana hawa hawana vitambulisho vya NIDA. Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe wataalamu wa NIDA waende vijijini, waende wakawasajili vijana hawa, kwa kuwa mara ya mwisho kwenda vijijini ilikuwa ni mwaka 2016, na hata walivyoenda kwenye vijiji hivyo wamewasajili, lakini changamoto kubwa katika upelekaji wa vitambulisho hivi. Vitambulisho hivi wengi wao wamepata namba tu, mpaka leo wanatumia namba kwa muda wa miaka 6, miaka 7. Na hata vilivyopelekwa hivi vitambulisho kwenye yale maeneo, vitambulisho hivi vimechanganywa changanywa. Badala ya vitambulisho kwenda kwenye kata A vimepelekwa kwenye kata B. Inakuwa ngumu kuwafikia walengwa vitambulisho hivi vya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo, changamoto nyingine ni ucheleweshwaji wa vitambulisho hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, niiombe serikali iandae utaratibu mzuri wa kuwafikia wananchi kule vijijini. Wataalamu wetu hao wasikae ofisini, wasikae makao makuu, waende vijijini wakawafikie wananchi kwa ajili ya zoezi zima la usajili wa vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetimiza malengo ya serikali ya kufikia wananchi wetu wenye umri zaidi ya miaka 18 kupata vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya eneo hilo naomba niende kwenye eneo la barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Ruvuma ni kati ya mikoa yenye changamoto kubwa ya barabara mijini na vijijini. Lakini leo naomba niongelee eneo la bypass ya barabara inayotoka Mletele, inapita Msamara, inaenda Mkuzo, Mwenge Mshindo hadi na Manditi.
Mheshimiwa Naibu Spika, upatikanaji wa barabara hii itasaidia kutatua changamoto ya malori yanayopita katikati ya mji wa Songea. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeongea mara kadhaa juu ya barabara hii. Wananchi wa Songea wana changamoto kubwa ya malori yanayopita pale katikati ya mji, malori ya makaa ya mawe. Nimeongea swala hili na swala hili sio la leo, ni tangu wakati wa hayati Benjamin William Mkapa, rais wetu aliyepita, na tathmini yake ilifanyika mwaka 2015, tathmini ya kwanza. Mpaka hivi ninavyoongea tathmini tatu zimefanyika juu ya barabara ile, lakini majibu ya serikali yamekuwa mchakato unaendelea. Pia barabara hii imeunganishwa na barabara ya Lutukila. Sio kweli, kwani barabara hii ikitengenezwa wananchi wale wakafurahia na serikali nayo itakuwa inafurahi, wananchi wao tukiwaondolea kero hizi. Naomba serikali iangalie hili swala kwa ukaribu. Pamoja na swala hilo, pia kuna ulipaji wa fidia wa wananchi wanaokaa maeneo hayo. TARURA mwaka jana imewaahidi wananchi wanaokaa maeneo haya waende ofisini, ilikuwa mwezi wa 10, wakalipwe fidia, lakini hawajalipwa mpaka hivi. Waliahidiwa tena waende mwezi wa Januari mwaka huu, wameenda ofisini wanaambiwa bado. Ni serikali iwe wawazi kwa wananchi wale. Kama hakuna fidia tuwaambie, na kama kuna fidia tuwaambie. Kama hakuna fidia kabisa tuwaache waendelee kufanya shughuli zao za maendeleo. Tusiweke kigugumizi kwenye suala hili, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Kwa hiyo niombe serikali, kati ya mambo yote muhimu yanayoyafanya, naomba tuangalie mkoa wa Ruvuma kwenye hii changamoto kubwa inayopatikana pale juu ya suala zima la barabara ya bypass inayotoka Mletele kuelekea Namanditi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo pia niipongeze serikali katika maeneo mbalimbali, sekta mbalimbali kwa mkoa wa Ruvuma ambazo zimekuwa zikinufaika na miradi mingi ya Mama Samia. Tumeona mambo ni mengi yanayofanyika mkoani kwetu, wilayani kwetu, mkoani kwetu. Hakuna mtu atakayebeza juu ya hilo na hakuna mtu atakayeambiwa tazama. Kila mtu anajionea mwenyewe kwa macho yake, anasikia mwenyewe kwa masikio yake. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sina mengi, lakini nilikuwa naiomba serikali iende kuboresha maeneo haya muhimu matatu ambayo nimeyataja, ambayo ni eneo la vitambulisho vya NIDA, eneo la barabara yetu ya bypass kutoka Mletele kwenda Namanditi, na mwisho ni eneo la mikopo kwa vijana. Vijana wetu hawa tunaomba wafikiwe na hii mikopo, tunaomba wakanufaike, badala ya kundi la watu wachache wananufaika na mikopo hii. Wananchi wetu wale vijana wetu hawafahamu hii, wanafahamu zaidi ile mikopo ya 10% tu ya halmashauri. Kwa hiyo naomba serikali ifanye utaratibu mzuri, ifanye maandalizi mazuri namna ya kuwafikia vijana wetu ili nao waweze kunufaika, vijana wa nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hayo naomba kuunga mkono hoja. Asante.